Episodi 10 nimewaeleza nilichokizungumza. Sijui kuna jambo hapa nilizungumza kuhusu mtu, hakuna. Nilizungumza mbunge humu, hamna. Hata nilizungumza mamlaka ya nchi hapa, hamna. Nilizungumza mjomba wake mtu, hamna. Lakini baadhi ya viongozi wamechukia, wanasema kwa nini mnaongea hivi? Kweli tumefika maeneo tunaulizana kwa nini tunaongea? Mungu anipe mdomo, unataka nifanye nini? Kuna kula na kuna kuongea. Kwa nini unaongea? Wewe ni mbunge wa CCM, hautakiwi kuongea. He, ala, kumbe wabunge wa CCM tunataka tufanye nini? Sasa hiyo sijaja nayo hapa, ningeonyesha ile kanuni ya wabunge wa CCM. Tukiwa bungeni kuna mambo unaruhusiwa kuongea lolote. Tukiwa bungeni kuna mambo ongea lolote, ila lazima uunge mkono hoja. Iko wazi, inaitwa three line whip. Na ukiwa bungeni kuna mambo unaunga mkono na unapiga kura ya ndio. Hayo ni mambo ya kufa na kupona. Halafu yale ya katikati ni yale mambo ya kisera makubwa mazito. Halafu baadaye ishu za maji, umeme, barabara, gonga unavyoweza kugonga, toa mbadala, kosoa, toa mbadala, kosoa, toa mbadala, kosoa, toa mbadala. Ndio kanuni ya wabunge wa CCM inavyosema. Hata nikiwa nje, yale mambo ya jumla nitayasema kwa toni ile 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 ile. Na sasa hapo wanafanya mara mbili, napeleka ushauri chini ya kapeti, alafu nakuja nayo hapa juu nayo naisukuma namna hii, kwa sababu unajua wakati mwingine nimejifunza hapo nyuma, unapeleka ushauri chini ya kapeti, hapo ngoma anasema bado tuko nayo, bado tuko nayo, bado tuko nayo. Unatazama jambo halijakaa vizuri, unasema kuna ile haki ya kikatiba ya kuweka mawazo hadharani, hata mwanamuziki anaitumia, mimi napeleka na hiyo. Ndio nikasema shule ya uongozi itanisaidia kuyafafanua baadhi ya mambo haya. Sasa mimi mbunge nashukuru sana kwa kweli Chama cha Mapinduzi, namshukuru Mungu, nashukuru Chama cha Mapinduzi, nashukuru mamlaka ya nchi. Mimi ni mbunge wa kuteuliwa na rais, kwa kweli naendelea kushukuru sana. Kazi yangu mimi ni kuisaidia serikali kutunga sheria, sera, kanuni, kushauri serikali, kusaidia wananchi na hasa wanyonge wasionewe na nani, hasa wahuni, na kuelimisha wengine. Mbunge ni mobilizer, mbunge ni mhamasishaji. Kwa hiyo kazi yangu ni kuhamasisha wananchi wote tuwe na maarifa ya kutosha, tupige hatua mbele. Sasa baada ya vipindi hivi tumefanya, nikaanza kupokea simu. Halo, acha. Sasa mimi ni mtu mnyenyekevu, sio ninauliza kwa nini mnataka niache? Wanasema wewe acha, acha kidogo kwa muda. Muda gani? Wewe acha tu. Hivi kweli mimi mtu mzima naweza nikapewa majibu ya jumla jumla namna hii kweli? Namshukuru Mungu, mimi nimefanya kazi na serikali hapa kutoka ya mzee Mkapa kama mtaalamu, nimefanya kazi ya mzee Kikwete kama mteule, nimefanya kazi ya ndugu Magufuli kama mteule, ninafanya kazi na mama Samia kama mteule, na hawa viongozi wote nimefanya nao kazi. Hawakunifundisha kuniambia kaa kimya, hakuna hata mmoja hakuniambia mimi, hata mmoja. Sasa na wacheki hawa jamaa wengine wananiambia kaa kimya, na watizama, unajua ndio mtazame vizuri hivi. Sasa bwana vipi? Anasema kaa kimya, kaa kimya, siongee. Halafu saa zingine wanatokea na vijana wadogo na wanazunguka mtandaoni, kaa kimya. Nasema hii tabia ya kuambia watu kaa kimya, wamezungumza hoja. Mwalimu Nyerere alisema hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja nyingine bora zaidi. Mimi ni mwana CCM, nawaambia hapa kuna tatizo linarekebishika hivi, unasema kaa kimya. Hiyo ni jibu ya hoja niliyoitoa. Eti hata ya wamachinga hapa Dar es Salaam anasema huyu mpango wa machinga hapa mlikurupuka. Mumeonea watu kimsingi. Mimi sina tatizo, nakwambia ni ukweli. Mimi mwakilishi wa wananchi bwana, na hii mnachanganya watu wengine. Ndio. Hapo naniambia mtu kaa kimya. Ala, kwa kwani majukumu ya bunge nayo inatakiwa tufanyeje? Sasa.
Mwaka mmoja nimejifunza sauti ya wale watu ni nani? Ni mimi na wenzangu wa bunge. Tena nikiwasemea wale ndio CCM inapata kukubalika zaidi. Anasema kaa kimya. Kwa bwana, hii kaa kimya nimehangaika nayo, nimefanya tu yani kama ubishi ubishi. Nimehangaika na hii kaa kimya, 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 kaa kimya. Na kuna kipindi kingine hapo nyuma napo walikuwa wananiambia kaa kimya, baadaye tukafanya kazi vizuri. Hey, sasa imerudi kaa kimya, kaa kimya, kaa. Nikasema ndugu zangu, vipi? Mnafahamu niliitwa kwenye chama. Yale ya kwenye chama leo sitawaambia kwa sababu tulikubaliana kule ndani ya vikao, yaliyozungumzwa na niliyoyajibu ni siri. Chama watakuja kuwaeleza. Lakini kitu kimoja nawaambia, kule niliitwa kwa sababu nilikuwa na tuhuma. Sitawaeleza tuhuma zipi, lakini nilizijibu zote. Sitawaeleza majibu yangu niliyoyatoa huko, lakini nilizijibu zote moja baada ya nyingine, tena kwa unyenyekevu mkubwa, moja baada ya nyingine. Sasa hiyo sitawajibu. Sasa wanaibuka watu wengine. Juzi nimetangaza naanza season 2 ya shule ya uongozi, ambayo season 1, ndugu wanahabari na Watanzania, nimewaeleza na ninao ni mashahidi. Sijakashifu mtu, sijatukana mtu. Bwana, nimepokea mashtaka. Mashtaka, oh bwana wewe, nitawaeleza, sitaingia sana kwenye kina kwenye mashtaka niliyoyapokea. Mashtaka ya Jamhuri. Jamhuri imeingia pia kwenye historia nzuri ya kupata mashtaka ya Jamhuri kupitia taasisi yetu ya TCRA. Na wao ni kama wanazunguka, nisiseme hivyo, ni kama nasema ni kama wanataka kuzunguka uhuru wangu wa kusema, kwa sababu kwa kweli sijakosea, na kwa sababu wameniletea wito, nitakwenda TCRA, nitajibu moja baada ya nyingine. Yaani nitajibu moja baada ya nyingine. Wanasema, na hili sikutaka kulizungumza, sijui kwa nini hao wanafanya hivi. Wanasema katika kipindi chake cha shule ya uongozi nimerusha maudhui yenye kupotosha umma na yanayoweza kuchochea wananchi wa Tanzania kugomea na kudhoofisha kampeni ya kitaifa ya kujikinga na virusi vya korona. Mimi niliwahi kuwaambia nini tudhoofishe kampeni ya kupingana na virusi vya korona? Hawa wametaka kunichomeka hapa kwamba huyu anapinga jitihada ya serikali ya mambo ya korona. Wapi? Wapi niliwaambia kwa maana hiyo? Kutoka mwezi wa 8 mpaka leo. Sasa unajua sijawahi kutoa msimamo wangu kwa nini nilisema sichanji. Sasa tusisukumane, nikafafanua kwa kina, kwa sababu sijawahi kufanya hivyo, nikafafanua kwa kina kwa nini nilisema hivyo. Tusisukumane. Na nafikiri nimefanya tu kwa sababu mimi kiongozi, lakini nikaitumia hiari aliyotupatia Mheshimiwa Rais. Nikasema nikitazama jambo hili lina njia nyingi, lina njia nyingi, na nyingine nimetoa bungeni maoni yangu, lina njia nyingi, njia si moja, ziko nyingi. Mimi naomba hizi nyingi na zenyewe tuzipe kipaumbele. Kama hivi, kula vizuri, chakula lishe bora. Hivi mmemsikia hapa hata redio, TV zinahubiria watu namna ya kula vizuri? Kwa sababu kula vizuri si kwamba unakula vitu vingi vya gharama, hapana. Kula vizuri, sisi zamani tulikuwa tunafundishwa kwenye redio na televisheni, kuleni chakula bora cha kujenga mwili, na inaendelea hivyo hivyo. Niambie TV gani, redio gani, mtandao gani wa mtandaoni unasema tule vizuri ili tuimarishe kinga ya mwili, kwa sababu kinga ya mwili ikiwa vizuri, haya magonjwa haya hayawezi kukusumbua. Nikasema tuwekeze huko. Lakini kuna maswali ya msingi nikayahoji, nikasema hili sasa, unajua sisi viongozi tuna fursa ya kupeleka maneno Nimeshapeleka maneno huko nikasema hili haliko sawa, hili haliko sawa, hili haliko sawa. Sasa hawa wanasema mimi nimepinga. Nimepinga wapi? Nitakwenda kwa sababu nilikuwa nafasi ya kujibu, nitakwenda. Yaani Jumatatu, Mungu akipenda, kesho kutwa nitapeleka utetezi wangu wa kujitosheleza. Hii mambo ya kunyonga nyonga hivi, unamtafuta mtu kwenye corona, hawezekani, haiwezekani.